Kubwa mnapaswa kupiga ni kujifunza neno la Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Anasema yeye alisikiaye neno langu na kulitii atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba, mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amina. Yes. Amen. Ndio.
Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, usiweze kuiangusha hiyo nyumba kwa sababu imejengwa juu ya nini?
Amen. Amina. Upepo. Amen. Yes. Ya mwamba.
Ya mwamba.
Amina.
Mwamba ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Amen.
Mtu mwenye kumwamini Yesu atikisiki.
Amina.
Daudi anasema jina hili ni mwamba, ni ngome imara, wenye haki walipolikimbilia wamekuwa salama.
Amen. Yes. Salama.
Unapokimbilia ngome ya Yesu Kristo, usiwe na haraka ya kufanikiwa kesho.
Amen. Asante Baba kwa neno.
Cha kwanza kuwa na imani,
Imani. Amen.
cha pili kuwa na uvumilivu.
Amina.
Hakuna mbegu unaweza kuipanda leo kesho ikaota, lazima ife.
Haiwezekani. Lazima. Yes.
Inachukua siku kadhaa inakufa, alafu ndo inachipua.
Amen. Amina.
Na wewe unapomkimbilia Yesu, kuna vitu kwenye maisha yako ni kama vile utaona vimekufa kabisa.
Amen. Ndio. Yes.
Unaweza ukaona unapoteza kila kitu, kwa sababu iko hivi: kabla haujamkimbilia Yesu ulikuwa mikononi mwa shetani.
Amen. Yes. Amina.
Ulikuwa unapata mali kupitia ushirikina, kupitia uongo na utapeli.
Amen. Ndio. Amen.
Unapomkimbilia Yesu, cha kwanza shetani anachukua vitu vyake vyote, anaondoka navyo.
Amen.
Alafu Yesu anaanza kukupa moja baada ya kingine.
Amen.
Kwa hiyo shetani, using'ang'ane vile vitu ulitoka navyo na kwa shetani tena vianze kuongezwa tena na Yesu aongezee hemo.
Yes.
Haiwezekani.
Asante sana Baba kwa neno.
Nuru na giza haviwezi kukaa mahali pamoja.
Amen.
Lazima muwe na uvumilivu, muwe na subira, nayo ni karama.
Amen. Amina. Amen.
Kwa kawaida hata unapomwomba baba msaada au mama, kuna kukataliwa, kuna kupewa, kuna kusubirishwa.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Si kila wakati mahitaji yako yanaweza yakakutana na matokeo na suluhisho hapo kwa hapo.
Amina.
Umemfuata mtu, bwana, naomba, nasikia nina shida ya ada, naomba unisaidie. Bwana, pesa ziko benki, pesa nasubiria pesa zangu, au pesa zangu ziko nyumbani, ni kesho njoo.
Amen.
Hasa kama ukiwa mwenda wazimu, ameninyima, naona anazo lakini ameninyima. Sasa mimi nimetoka na laki yangu moja, unataka niitoe njiani nikupe?
Yes. Haiwezekani.
Nimesikia maombi yako, kesho nitakutumia, au kesho.
Amen.
Lazima uwe na subira.
Amina.
Kuna watu wengine fedha zao ni kweli wanazo, lakini wanasubiria mwisho wa mwezi.
Amen.
Sasa wewe umepata tatizo nusu ya mwezi, unataka akupe hela, azipate wapi?
Yes. Amen.
Subiri mwisho wa mwezi, nikipokea mshahara nitakupa.
Amina. Amen.
Ni mambo ya kawaida.
Amina.
Na wamama mnapaswa kufahamu hilo kwa waume zenu pia katika ndoa. Kuna wanaume wengine maamuzi ya haraka hawana, lazima atafakari kwanza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapata pesa asiyekuwa na mipangilio.
Amen. Amina.
Kila mtu ana mipangilio yake.
Amen.
Akipata pesa ndani yake anaanza kuzitengenezea utaratibu wa matumizi.
Amina.
Unapokuja kwa emergency, lazima umpe muda wa kuahirisha kwanza alichokuwa amekipanga, ili akupe ile huduma ya haraka unayohitaji.
Amen. Amen. Amina.
Naongea na watu hapa.
Mkulima lazima afahamu muda wa mbegu kukaa katika ardhi na muda wa kupalilia na muda wa kuvuna.
Amen. Amina.
Lazima afahamu.
Amen.
Mfugaji lazima ajue, ukinunua kondoo wako jike na dume, usitake kesho kwa sababu umetumia hela, kesho uamke ukuta amezaa.
Lazima. Amen. Yes. Haiwezekani.
Hata akichukua mimba huwezi kuiona kwa macho.
Amen.
Kuna process ya kugeuza ile damu, ile mbegu iwe kiumbe katika tumbo la jike.
Amina.
Lazima uwe na ufahamu wa kutosha.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ujue kama mbuzi anachukua mimba miezi 3, subiria miezi 3.
Amen. Subiri. Yes.
Watu wengi kwa kukosa subira wameshindwa kuendelea kumwomba Mungu.
Amen. Ni kweli kabisa.
Waombaji sharti muwe na ufahamu.
Lazima.
Kuna mambo ukimwomba Mungu anakujibu kwa sauti.
Amen.
Nitakusaidia.
Amen.
Tarehe fulani, mwezi fulani, nitafanya jambo fulani.
Yes. Amina.
Mingine anakupa majira.
Amen.
Panapo majira fulani kama haya, ulichokiomba kitatokea kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Amina.
Ndio maana majibu ya Mungu yanaanzia kwenye ndoto, yanaanzia kwenye maono, yanaanzia kwenye ufunuo.
Amen. Amina.
Lakini hauwezi kukipata, kukiona kile kitu kesho yake.
Amen.
Kama mnapata miujiza, ni kwa sababu ya upako Yesu aliyouweka juu yetu.
Ndio, Amen.
Ndio unaoforce matokeo yaonekane mapema.
Amina.
Lakini ukishafika, ukijifunze namna ya kuomba na jinsi ya kumsubiria Mungu na yeye akupe majibu.
Amen. Amina.
Mungu wetu sio kiziwi.
Amen.
Hasa ukishajua namna ya kuliitia jina lake.
Amina.
Sasa jina lake hili ambalo ni jina la Mungu, Waebrania anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyokuu kuliko la kwao.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Manake majina, kuna Mikaeli, kuna Rafaeli, kuna Gabrieli.
Ndio. Amen. Ndio.
Haya ni majina ya malaika.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Hawa malaika wana nguvu na wana majeshi yao.
Amen.
Lakini mwandishi anasema Yesu amefanywa bora kuliko malaika kwa sababu ya jina alilolirithi.
Yes. Amen. Yes.
Kristo ndiye aliyezaliwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Amen. Amina.
Kristo ule mwili.
Amen.
Lakini Yesu ndiye Mungu Roho.
Yes. Amen. Yes.
Yesu hakuzaliwa.
Amen.
Aliyezaliwa ni Kristo.
Amen.
Ule mwili.
Amina.
Emmanuel.
Yes.
Mungu pamoja nasi.
Amen.
Yule aliyepewa, aliyezaliwa ndiye aliyekuja kulitambulisha jina la Mungu kwa mujibu wa kitabu kile cha Yohana sura ya 17. Hata usipoitika inawezekana umelogwa tu, lakini sura ya 17, hebu soma pale na mstari ule wa 6.
Kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Jina lako nimewadhihirishia.
Nini?
Jina lako.
Jina lako
nimewadhihirishia.
Nimewadhihirishia, ni Kristo anasema. Jina lako nimefanya nini? Nimewadhihirishia. Endelea.
Watu wale ulionipa.
Watu ulionipa, manake mitume 12 wale ulionipa nimewadhihirishia jina lako. Endelea.
Katika ulimwengu.
Ndani ya ulimwengu huu. Endelea.
Walikuwako wako.
Walikuwa ni wako.
Ukanipa mimi.
Ukanipa mimi.
Na neno lako wamelishika.
Na neno lako wameshalishika. Geukia jirani mwambie lishike neno la Mungu. Mwambie ukilishika neno litakufanya kuwa huru, litakufanya ujue ukweli, na ukweli utakuweka huru. Sema amen na ubarikiwe sana.
Angalia ulivyokaa kwenye kiti chako, una wasiwasi, una mashaka kwa sababu hujui neno la Mungu.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ungepiga amina ya kutosha na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Endelea kusoma.
Mstari wa 7. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Yote ulionipa Yanatokea kwako. Endelea.
Mstari wa 8. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Nalitoka kwako, wamesadiki ya kwamba Wewe ndiye uliye. Nani anaongea? Ni Kristo. Sema amina na ubarikiwe sana. Ni Kristo. Anamwambia nani? Yesu. Jina ulilonipa nimewadhihirishia. Sema amina na ubarikiwe zaidi. Unaweza kupiga makofi mazito tena. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 9 na wa 10. Soma pale.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, nasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Mungu Alimwadhimisha mno.
Akamkirimia jina.
Hebu sema akamkirimia jina. Sema akamkirimia jina. Piga kelele, sema akamkirimia jina. Mungu akukirimie jina lake kuanzia sasa. Kila unapoliita litolete matokeo katika jina la Yesu. Endelea.
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Linapita kila Jina.
jina.
Endelea.
Ili kwa jina la Yesu. Ili kwa jina la Yesu.
Ili kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe.
Kila goti lazima lipigwe. Mchawi atapiga, mganga atapiga, mizimu itapiga, mashetani itapiga. Ili jina limepita majina yote.
Amenitoa Yesu kwenye bonde la mauti, nimepona mimi natembea kifua mbele. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha,